Kidi, hongera kwa kurejea tena uwanjani. Mchezo wako wa kwanza unarejea, unaenda kuasisti. Namna umejiandaaje kuelekea katika mchezo wa fainali tukiachana mchezo uliopita?
Kwanza kabisa namshukuru Mwenyezi Mungu kufikia mpaka siku ya leo. Kwa ujumla maandalizi ya kwangu binafsi na wachezaji kwa ujumla tuko tayari kuhakikisha kwamba tunaenda kupambana ili kuweka historia hii wote kwa ujumla, kwa sababu ukizingatia kikosi chetu kila mmoja ana shauku ya hapa tulipofika kuhakikisha kwamba tunaenda kumaliza vizuri, na namna pekee ya kumaliza vizuri ni kulichukua hili taji.
Ni miaka zaidi ya 30 Tanzania tunatafuta nafasi hii ya kucheza. Mara mwisho ilikuwa ni 93, imepatikana leo 2023. Kuna ugumu wa namna gani kwenu nyinyi wachezaji kuelekea historia ya taifa?
Kwanza kabisa ugumu upo kulingana na namna ambayo mpinzani wetu ambaye tunaenda kukutana naye, lakini pia ni mpinzani ambaye ni mgumu, tumemfuatilia kwa kina tangia awali ya mashindano, ameanza kupambana mpaka kufikia hapa, ni amestahili kufikia hapa. Kwa hiyo tunaamini pia ni mchezo wa fainali ambao utakao kwenda kuwa fainali ngumu, lakini sisi kama wachezaji kwa ujumla, benchi yetu ya ufundi na uongozi, tunaamini tuko tayari kuhakikisha kwamba tunaenda kupambana ili kuhakikisha kwamba hili taji tunalichukua.
Mmeshinda kanda zote, mmeshinda kaskazini, mmeshinda kusini, mmeshinda kati. Kunaongeza kitu gani kuelekea mchezo na timu ambayo inatokea kaskazini?
Kwanza kabisa sisi kama club, lakini sisi kama wachezaji tunajiamini, tunaamini katika kikosi chetu kwamba kipo bora kwa sasa. Kwa hiyo tuko tayari kuhakikisha kwamba tunaenda kupambana kuchukua taji. Tunaamini tulianza vizuri na tutaenda kumaliza vizuri.
Afrika goli la ugenini linatumika. Wydad ameingia kwa sababu ya goli la ugenini. Mmejipangaje kuelekea katika mchezo huu?
Kwanza kabisa tunafahamu mchezo wa fainali hii ziko mbili, kwa hiyo tuna mechi ya nyumbani na pia tuna mechi ya ugenini. Kwa hiyo walimu wetu, benchi yetu ya ufundi ilishaandaa mipango mikakati kuhakikisha kwamba tunacheza mechi ya kwanza, lakini pia tunaenda kucheza mchezo wa pili.